Bwana Yesu apewe sifa sana. Nawiwa sana kuzungumzia habari za umoja katika mwili wa Kristo. Naona unajiuliza huyu mtu yuko wapi hapa? Maeneo gani haya? Isikupe shida. Baada ya kutoka kwenye majukumu ya kushona mahema, kwa maana ya majukumu ya kuniingizia chakula, nimetoka kidogo, nimetembea tembea. Kuna maeneo mazuri hapa, unaweza kuangalia, tembea tembea, naangalia kazi njema ya Jehova, kazi njema ya Mungu aliyoifanya. Niko na tafakari hapa, naangalia vizuri, cheki cheki, nanyosha miguu na enjoy upepo mwanana wa maeneo haya na kuziangalia kazi za uumbaji wa Mungu. Unaweza kuangalia. Kwa hiyo katika kucheki cheki hivi na kunyosha miguu hivi, Bwana akawa amenipa neno fulani, ujumbe fulani. Unaweza kuangalia mandhari hii ilivyo. Jiji huko mbali huko. Sikwambii ni vijiji vya wapi hivi. Sikwambii. Hilo ni la kwangu hilo. So Bwana akawa ameniambia kwamba niongee na wewe sasa juu ya habari za umoja katika mwili wa Kristo. Ili neno limekuja wakati nimekaa hapa katika mwamba, katika mawe hapa natembea tembea kidogo. Roho Mungu akaniambia hilo jambo. Roho Mungu akaniambia mwili wa Kristo kwa nyakati hizi ni kama vile hauko pamoja. Bwana akaniambia mwili wa Kristo kwa nyakati zinazokuja pia za mbele utazidi kutokuwa pamoja. Na Bwana akaniambia kwamba neno hili niliseme, ujumbe huu ni useme. Yamkini mwili wa Kristo unaweza ukaelewa, unaweza ukajikusanya tena, ukajipanga tena, ukajipanga tena mwili wa Kristo na kuwa pamoja. Baada ya kuwa pamoja mwili wa Kristo, ishara na miujiza itatendeka zaidi ya inavyotendeka kwa sasa. Unielewe ninaposema mwili wa Kristo kuwa pamoja, ni kwamba sizungumzii dhehebu. Sizungumzii dhehebu lako na dhehebu langu. No, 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 no. Mwili wa Kristo ni kama unavyouelewa. Hiyo anaiacha kwako. Lakini mwili wa Kristo unapokuwa umekuwa pamoja, kwa pamoja, pamoja, nia moja, malengo mamoja, makusudi mamoja, mwaweza kuwa na tofauti ndogo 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 kama mnavyoelewa. Tofauti ndogo ndogo, tofauti ndogo ndogo, lakini kunapokuwa kumetokea jambo la kuwaunganisha, kunapokuwa kumetokea jambo la kugusa mwili wa Kristo, you become together, mnakuwa pamoja. Yaani linapokuwa limetokea jambo la kugusa mwili wa Kristo, Pamoja na tofauti zenu ndogo ndogo mnazoweza kuwa nazo, na ndivyo ilivyo of course, lakini mnaziacha pembeni hizo tofauti zenu kama mwili wa Kristo, then mnakuwa pamoja ili kushinda lile ambalo liko mbele yenu. Kinyume chake hamuwezi kushinda, hamuwezi kushinda kama hamko pamoja. Na kule kutokuwa pamoja ni loophole, ni nafasi, ni mwanya Ibilisi. Unanielewa? Yaani kule kutokuwa pamoja kama mwili wa Kristo, kutokuwa pamoja kama mwili wa Kristo kwa shetani, kwa Ibilisi ni fursa, ni fursa, ni fursa. Sasa Bwana ananiambia kwamba mwili wa Kristo hauko pamoja, hauko pamoja. Na Bwana ananiambia pia tena kwamba kuna uwezekano mkubwa leo mwili wa Kristo hauko pamoja, na tunapokwenda kule ukazidi kutokuwa pamoja. Na kama basi iko hivyo, Mungu ananipa tahadhari, na tahadhari ni iseme ni kwamba kama itazidi kuwa hivyo, basi mwili wa Kristo utapoteza nafasi yake. Mwili wa Kristo utapita katika changamoto kubwa sana. Naposema utapita, sio kwamba haujapita. Tayari mwili wa Kristo mpaka ninapozungumza sasa hivi umeshapita, umeanza kupita kwenye moto mkali, kwenye gharika kubwa. Mwili wa Kristo. Nikusihi sana, nikusihi sana, unayeniangalia, ikikupendeza ujumbe huu msogezee mtu mwingine. Ujumbe huu msogezee nini? Mtu mwingine. Kusudio la ujumbe huu ni mwili wa Kristo kwa pamoja, kuondoa tofauti tofauti ndogo ndogo. Tofauti zingine ni za tamaa tu, tofauti zingine ni za tamaa tamaa tu, tamaa tamaa tu, na kutafuta vyeo, ukuu, heshima, lakini vyote hivi ni vya dunia, ni vya kidunia, ni vya kidunia. Ikumbuke kwamba habari za dunia, utajiri wa dunia, mali za dunia ni za dunia. Lakini pia tusisahau kwamba maisha ya dunia haya yana muda wake. Utajiri wa dunia unapita, mali, heshima, tawala, ukuu, uweza vinapita, ila neno la Mungu linasimama imara na uzima wa milele upo baada ya haya ya dunia ambayo yanaufanya mwili wa Kristo kuwatenge, kutofautiana. Ndiyo, tafuta hela, tafuta pesa, ndiyo, shughulika, fanya kazi, maana hata maandiko matakatifu yanatuambia asiyefanya kazi na sile, au sio? Ndiyo, tafuta heshima, ndiyo, lakini tusisahau, usisahau ya kwamba mwili wa Kristo unahitaji kuwa pamoja. Chukua mfano, swara wanapokuwa nyikani, swara hawa wanyama, then wakaanza kugombana wao kwa wao, wasielewane, I mean, wakaanza kugombana wao kwa wao. Simba au mnyama yeyote yule anyway, anapokuwa ametokea, inakuwa ni rahisi kwake. Naposema simba au mnyama, manake adui, inakuwa ni rahisi kwake kuwakamata wale ambao wanashambuliana. It becomes easy kwake kuwakamata wale wanaofanya nini, wanaoshambuliana, na inawezekana pia akawakamata wote wawili kama sio mmoja. Nini maana yake? Simba, neno la Mungu linasema kwamba shetani Kama simba ngurumaye huzunguka zunguka akimtafuta mtu ammeze. Unakumbuka? Sasa anasema kwamba mpingeni huyo mkiwa thabiti. Nahitimisha. Kama mwili wa Kristo utaendelea kuwa tenge, kutofautiana kama unavyoelewa, uwezekano wa changamoto ni kubwa sana, ni mkubwa. Sisemi kushindwa, kushinda kupo, kwa sababu tunaweza yote katika yeye anayetutia nguvu. Kushinda kupo, ila cha moto utakipata mwili wa Kristo. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akusaidie. Na niangalia mtumishi wa Mungu, ondoa roho za matengano, ondoa roho za utofauti, ondoa roho za kutokuelewana, ondoa roho za segregation. Mwili wa Kristo unahitaji kuwa pamoja, na katika amani basi naweza mkaonekana kama vile mko pamoja, lakini kukitokea jambo la kugusa mwili wa Kristo, hapo ndipo umoja unapohitajika, ili mkasimama pamoja kumpinga Ibilisi. Si kushindana na mwanadamu. Sisemi haya ili mwili wa Kristo ushindane na mwanadamu, ushindane na utawala, ushindane na viongozi wa nchi. Siko huko. Ni kumpinga Ibilisi kama andiko linavyosema, shetani kama simba ngurumaye huzunguka zunguka kumtafuta mtu ammeze. Mpingeni huyo. Haleluya. Ali mkiwa imara, mpingeni huyo. Kwa tunahitaji kumpinga Ibilisi. Ibilisi shetani, sio mwanadamu. Haleluya. Mungu akubariki sana. Ujumbe huu ukusaidie, unisaidie. Tuliombee taifa la Tanzania, tuombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuombee kanisa la Tanzania na kanisa la Mungu, na tuliombee jeshi la polisi Tanzania, na tuombee mwili wa Kristo. Shalom. Mungu akubariki. Amen.